Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa BVR unaotarajiwa kuanza tarehe 16 mwezi huu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Raymond Mushi amebainisha hayo baada ya ufunguzi wa mafunzo ya uandikishaji kwa maafisa wa uandikishaji na maafisa uchaguzi yanayofanyika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Temeke. Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Ni mwitikio chanya wa upandaji.
Zoezi la uandikishaji wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura likiendelea katika mikoa mbalimbali hapa nchini, maafisa uandikishaji na maafisa uchaguzi kutoka manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam wanakutana kwa ajili ya mafunzo ya uandikishaji wananchi katika daftari hilo. Akizungumza baada ya ufunguzi wa mafunzo hayo, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi amesema wananchi wanapaswa wajitokeze kujiandikisha na pia kuwa na vielelezo muhimu vya utambulisho wao.
Ni lazima unapoenda kwenye kituo uwe pasiwe na mashaka kuhusu uraia wako. Kwa hivyo vielelezo vyote vya kuonyesha uraia wako uwe nacho. Cha pili, kwa wale ambao kwa muonekano wao unaweza ukaleta utata wa umri, lazima awe na kielelezo cha kusupport umri wake. Lakini kuna wengine ambao wanaonekana dhahiri kwamba umri wao ni zaidi ya miaka 18. Na utaratibu ulivyowekwa hapa, wengi wataandikishwa, lakini majina yale yatakapokuwa displayed, yatakapokuwa yamewekwa, ndipo mapingamizi yanaanza sasa, kwamba huyu aliandikishwa si raia, kwa hiyo ataondolewa. Huyu aliandikishwa hajafikisha umri, ataondolewa.
Kwa upande wake, afisa TEHAMA mwandamizi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Joseph Mali amesema mafunzo hayo ni muhimu ili kuweza kupata taarifa sahihi za wapiga kura.
Yakienda vizuri na tunapunguza shida ambazo zinatokana na shida labda za kitaalamu ambazo mtu anaweza akazipata kutokana na kutufanyiwa training vizuri. Lakini sisi pia kama tume tutakwenda kwenye training zote hizo, training za level ya rokata na training ya level ya waandishi wasaidizi na bibi operator, kuhakikisha kwamba tulichowafunza huko juu kinafika vile vile.
Nao baadhi ya maafisa wa uandikishaji wameelezea namna walivyopokea mafunzo hayo kwa siku ya kwanza.
Katika utekelezaji wa majukumu yetu, mambo ambayo yanapaswa kutiliwa mkazo ni hamasa kwa wale watakao kuja kwenye zoezi hilo. Wanahitajika wahamasishwe ili tuweze kuwaandikisha.
Tunafundishwa na kwa kweli ni mambo mengi, ni mfumo ambao ni tofauti na mfumo uliopita wa vitambulisho vile.
Changamoto huwa hazikosekani. Kwa mfano kama mtu mmoja kujiandikisha zaidi ya mara moja, yani kwa maana ya zaidi ya kituo kimoja, hiyo ni changamoto.
Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu kwa mfumo wa BVR mkoani Dar es Salaam linatarajiwa kuanza tarehe 16 hadi 25 mwezi huu. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.